Mtazamaji, wanasema maji hayapozi moyo ila tu yakiwa baridi. Ndio msemo wetu wa leo tunaoamkia Ijumaa hii ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 12 mwezi huu wa Julai mwaka 2028, nikiwa na imani ya kwamba ubuheri wa afya mahali popote pale ulipo. Shukrani za dhati kwa kuamka nasi asubuhi hii ya leo. Kibaridi kimezidi huku Nairobi, sijui maeneo ulio kama hali ya anga ipo vipi vipi, lakini yote tisa, shukran kwa kuamka nasi asubuhi hii ya leo. Langu jina ni Kamche Menza, niruhusu nikujuze mawili matatu kwenye taarifa zetu kabla ya kupisha usukani mzima kwa wenzangu Kudzacha. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amevunja baraza lake lote la mawaziri baada ya maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z kushinikiza uwajibikaji serikalini. Aidha, Ruto amewadumisha naibu wake Rigathi Gachagua na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi. Rais amewaagiza makatibu wa wizara kuchukua jukumu la kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali huku akishauriana na wadau mbalimbali na mirengo ya kisiasa kuhusu hatua ya kubuni baraza jipya la mawaziri.
It's not going to be business as usual with the kind of reality we are faced with now. I am going to do a soul searching on how we need to move forward.
Katika hatua ya kwanza ya aina yake, mawaziri wote 22 na mwanasheria mkuu wamepokonywa fahari ya kupeperusha bendera ya taifa kwenye magari yao na taadhima inayoandamana na afisi zao aghalabu hadi Rais William Ruto atakapobuni baraza jipya la mawaziri.
And after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Rais William Ruto leo alasiri alitangaza kuvunjwa kwa baraza lake la mawaziri akisema hatua hiyo ilipata msukumo kutokana na maandamano ya hivi majuzi na matakwa ya vijana wa taifa hili waliotaka kubuniwa kwa serikali yenye maafisa wachache na ambayo itashughulikia maslahi ya wananchi.
Even with the progress we have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history.
Naibu Rais Rigathi Gachagua na waziri mwenye mamlaka makuu ambaye pia ni waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi ndio pekee walionusurika na shoka la Rais William Ruto. Katika kile kinachoonekana kuashiria uwepo wa serikali jumuishi, Rais Ruto amesema atashauriana na wadau wa sekta mbalimbali pamoja na mirengo mbalimbali ya kisiasa kabla ya kuteua upya baraza lake la mawaziri.
With the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs.
Makatibu ambao kwa mujibu wa sheria ndo wanaowajibikia shughuli za wizara mbalimbali wataendelea kutekeleza wajibu huo hadi baraza jipya litakapobuniwa. Shughuli hiyo huenda ikashuhudia kupunguzwa kwa idadi ya wizara na mashirika ya serikali kuambatana na mikakati ya kupunguza fedha za matumizi ya serikali iliyotangazwa na kiongozi wa taifa juma lililopita.
Na mtazamaji, tusalie kwa muktadha huo huo ambapo kuvunjwa kwa baraza la mawaziri kufuatia malalamiko ya umma wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 kumeashiria mazingira ya kuundwa upya kwa baraza la mawaziri. Mawaziri wameachishwa kazi baada ya kuhudumu ama kuhudumia chini ya muda wa miaka 2. Tunaangazia mawaziri walioachishwa kazi kutokana na shinikizo la umma.
Na Rais William Ruto ametangaza mafanikio ya serikali yake katika kipindi cha miaka 2 iliyopita chini ya mfumo wa kukuza uchumi kuanzia mashinani maarufu bottom up. Ruto ambaye aliorodhesha mafanikio hayo alipotimua baraza zima la mawaziri alitaja juhudi za kuzuia kutolipwa kwa madeni, kufufua uchumi, kupunguza bei ya vyakula, kuhakikisha udhabiti wa shilingi ya Kenya na kupunguza gharama ya maisha. Nancy Okware na taslifu kamili kuhusu mafanikio ya serikali huku baraza la mawaziri likifunganya virago.
I, Moses Kiarie Kuria.
Huku muda wa kuhudumu kwa baraza la mawaziri lililoapishwa mnamo tarehe 22 mwezi wa Oktoba mwaka 2022 ukikatizwa, Rais William Ruto alielezea mafanikio ya serikali yake. Mojawapo ya mafanikio hayo ni uwekezaji katika uzalishaji chakula ambao ulishuhudia kuanzishwa kwa mpango wa kusambaza mbolea ya ruzuku, kupunguzwa kwa gharama ya pembejeo za kilimo, kushuka kwa gharama ya maisha na pia kushuka kwa bei ya mafuta. Rais pia alielezea jinsi serikali yake imejizatiti kuimarisha uchumi.
We have stabilized the economy by preventing what was an imminent debt default. We have stabilized fuel prices, lowered inflation to an all-record low of 4.6%, and we have stabilized the foreign exchange regime.
Rais aliangazia uwekezaji katika mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Our affordable housing program has now more than 100,000 housing units under construction. The first cohort I will be launching in a couple of months to new homeowners. And we have 160,000 young people across Kenya that are employed under this program.
Pia aliangazia mageuzi katika sekta ya elimu yaliyojumuisha uzinduzi wa mfumo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu ambao unazingatia zaidi wanafunzi kutoka familia maskini.
We have also improved the student-teacher ratio in both our primary and secondary schools by hiring an additional 56,000 teachers and also hiring an additional 2,000 tutors for our TVET institutions.
Katika orodha hiyo ya ufanisi, kumekuwa na uwekezaji katika sekta ya dijitali chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali. Uwekezaji huu ulishuhudia utoaji wa huduma 17,000 za serikali kidijitali, huku vituo 274 vya kidijitali vikianzishwa katika taasisi za elimu ya juu humu nchini. Na ili kuwafikia utoaji huduma za afya kwa wote, wahudumu 107,000 wa afya ya jamii waliajiriwa kutoa huduma za matibabu ya kimsingi katika jamii.
And the process of registration for our Social Health Insurance Fund is ongoing, on its way to launch on the new date of 1st of October 2024 that will make it possible for every Kenyan to have a health insurance and for those suffering from critical illnesses to have access to the Critical Illness Fund.
Aidha, uzinduzi wa hazina ya Hustler ulishuhudia wakopaji milioni 22 wakijisajili, huku milioni 2 wakinufaika kila siku.
And we have 7 million Kenyans who had been denied access to financial services by credit reference bureaus. They are now off the blacklisting roll.
Nayo hatua ya kuvunjwa kwa baraza la mawaziri huenda ikawa pigo kubwa la kisiasa kwa mawaziri wanne waliojiuzulu kutoka nyadhifa zao za kuchaguliwa ili kuwa mawaziri. Kipchumba Murkomen, Aden Duale, Alice Wahome na Soipan Tuya walijiuzulu kutoka bunge ili kuwa mawaziri na sasa hatima yao inaning'inia endapo watafeli kujinasua.
With immediate effect, all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs.
Katika mabadiliko makubwa ya kisiasa kuwahi kushuhudiwa humu nchini, Rais William Ruto amewapiga kalamu mawaziri wake wote, hatua ambayo itakuwa pigo kubwa Kwa waliokuwa wabunge ambao walijiuzulu ili kujiunga na baraza la mawaziri.
I, Onesimus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Kipchumba Murkomen ambaye alikuwa waziri wa barabara na uchukuzi aliacha wadhifa wake wa seneta wa Elgeyo Marakwet ili kuteuliwa kwa waziri. Murkomen pamoja na wenzake sasa hawajui hatima yao. Aliathirika pia ni Aden Duale ambaye alikuwa waziri wa ulinzi, alijiuzulu kama mbunge wa Garissa mjini ili kujiunga na baraza la mawaziri. Duale kama Murkomen sasa ameachwa bila wadhifa. Kuvunjwa kwa baraza hilo pia kumemwathiri Alice Wahome ambaye alijiuzulu kama mbunge wa Kandara kuchukua nafasi katika baraza la mawaziri. Wahome alikuwa amehudumu katika wizara mbili baada ya kuhamishwa kutoka wizara ya maji hadi wizara ya ardhi, nyumba na ustawi wa miji kabla ya tangazo hilo. Soipan Tuya ambaye alijiuzulu kama mwakilishi wa kike kaunti ya Narok na kujiunga na baraza la mawaziri kama waziri wa mazingira na misitu, pia yeye hakusazwa.
Na hatua ya Rais William Ruto ya kuvunja baraza la mawaziri imepokelewa kwa hisia mseto, wengi wakisema imewadia kwa wakati ufaao. Baadhi ya wananchi na viongozi sasa wanamtaka rais kuwajumuisha wataalamu walio na uwezo wa kutekeleza manifesto ya Kenya Kwanza wakati atakapobuni upya baraza hilo. Haya ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya wa tabaka mbalimbali.
To thank the president for what he has done today. He has really made us proud. And we hope we'll have cabinet secretaries that are competent in their fields.
We are so happy about it. If you continue listening to us and do as we say, it will be the best for us. So for me, it was bravo.
We need a cabinet that is technocrat, that can fulfill the promises that the president has made to the people of Kenya.
Leo nimefurahia sana kitu president amefanya kufuta cabinet wote, and that's a good move. What I hope for, like, we want a country where we can have only 12, maximum 12 cabinets.
Because for you to succeed as the head of the country or the CEO of the country, he requires a good team. And this good team will start with his cabinet. So there is no any other choice that he has, it's only to appoint the best of the best.
Cabinet being chosen from parties. Let's have effective and proficient Kenyans being given the job.
Kwa maoni yangu kwa Mr. President, I know that was the best way angefanya. Hakuna njia ingine angefanya.
Angalia chapter 6. Chapter 6. Mtu yote aonekane kama chapter 6 ana meet.
Anybody whose name has been tainted, let him not bring those people back to the government. And even the ones that is just put aside today, let him not try to bring them back.
Tunataka ulete watu ambao wamesomea kile kitu unawapea.
Kitu rais amefanya ni kitu maana sana.
Real professionals. You find someone is from the business field is being brought in to serve as a cabinet secretary, which is very wrong because they bring a lot of self-interest on board.
Mara ya kwanza ameweka finance bill chini, ya pili amesema cabinet yake yote amedissolve, na sisi tumeshukuru sana kama watu wa Embu, kama Gen Z na Millennials.
Kwa wanasiasa kuwekwa kwa cabinet tunaona haifai. Achukue mtu amesomea hiyo profession aweke kwa hiyo nafasi.
So ichukue watu ambao weko na uzoefu wa kufanya kazi, ichukue vijana ambao weko sawa, especially upande wa ICT, ichukue kila mtu, ichukue kina mama ambao pia si ati ni wanasiasa.
Mr. President, you have an opportunity to appoint technocrats, people that are not mad with corruption, people that would deliver for the people, and people that are going to work with each and every one of us in this country.
Bado asichoke, aendelee aingie kwa department zote, aweze kufagia wote wenye wafanyi kazi. Sisi kama watu wa Kiambu tumeshukuru.
Tuseme pressure ya Gen Z imekuwa mzuri sana, imemsaidia kuona kwenye kulikuwa na loopholes in the government, na ndo imefanya hiyo ifanyike.
Amedissolve cabinet. Mi naona angechagua, angeangalia wajibikaji wa each minister, si kwa dissolve wote, juu each person ni kulingana na wajibikaji wake, si the whole of the cabinet.
Na takriban wateja watano wa benki kati ya 10 wanatathmini zaidi utekelezaji shughuli za kifedha kupitia rununu kutokana na idadi kubwa ya vijana wanaotumia huduma za benki. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde kuhusu wateja wa benki uliofanywa na kampuni ya uhasibu ya KPMG, asilimia 42 ya wateja wa benki humu nchini wanatumia mbinu za kielektroniki kutekeleza shughuli zao za kifedha, huku matawi ya benki yakinakili asilimia 28 na wale wanaotumia huduma za mtandao wakiwa asilimia 4. Taarifa kamili mtazamaji ni kwenye mseto wa taarifa za biashara.
Ongezeko la malipo yanayofanywa kwa kutumia simu za rununu limechangiwa na ongezeko la wateja ambao ni vijana wenye umri wa wastani wa miaka 32. Idadi kubwa ya vijana hao hushughulikia mahitaji yao ya mara kwa mara kwa kulipia mahitaji yao ya kimsingi kama vile chakula, kodi ya nyumba na elimu kwa kutumia rununu. Watoaji mikopo wamehimizwa kuimarisha utoaji huduma kwa wateja wao kwa kutumia teknolojia inayochipuka kama vile akili mnemba almaarufu AI na matumizi ya mashine ili kubuni bidhaa zinazoafiki mahitaji ya huduma za benki kwa vijana. Kulingana na utafiti wa hivi punde kuhusu kuridhika kwa wateja wa benki uliofanywa na kampuni ya KPMG, huduma bora ni nguzo bora zaidi ya kuwavutia wateja na inapiku hata gharama ya huduma za benki. Wakati huo huo, serikali inajumuisha teknolojia katika ukuzaji wa maudhui ili kuboresha mbinu za kuwasiliana na raia. Aliyekuwa waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo alisema serikali inapatia kipaumbele utoaji huduma za kidijitali ikiwa ni pamoja na usambazaji wa habari katika utekelezaji wa ajenda yake.
In all the strategies and activities that you are going to implement during the period of the strategic plan, please take note of the fact that as a government, we are putting digitalization of services and digitization of records at the center of everything that we are doing.
Na hatimaye, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amepuuzilia mbali madai ya kuhusubu yaliyotolewa na wasimamizi wa jiji la kisasa la Tatu City. Wamatangi amewataka wasimamizi hao kumwomba msamaha hadharani, la sivyo atawachukulia hatua za kisheria.
Because that was intended to malign me as a person. That the governor of Kiambu and our administration, neither Kiambu County as a whole, are not interested in land for any other use other than for public use. So that impression that was created is erroneous. We have a clip there that I want to be played so that you can see.
Na michezoni ni kwamba bingwa wa dunia na Jumuiya ya Madola Mary Moraa analenga kuirejeshea Kenya nishani ya dhahabu ya Olimpiki ya mbio za mita 800 ambayo haijatwaliwa na mwanariadha wa Kenya tangu Pamela Jelimo alipoitwaa mara ya mwisho mwaka 2008.
Mary Moraa atakuwa akishiriki kwenye michezo ya Olimpiki kwa mara ya pili jijini Paris na ananuia kufanya vyema zaidi baada ya kukosa kufuzu kwa fainali ya michezo ya Tokyo mwaka 2020.
In Paris, kitu tunahitaji ni medals. That's what we promise as a Team Kenya, as 800 meters women. And for my sister Sarah, it was an encouragement. Aingie kwa team, but unfortunately hakuingia. And by the way, I'm very happy kukuwa na your sister kwa event moja. Unajua nitakuwa nasema kai Sarah hako atanishinda, so inanifanya natia bidii. So unajua ningekuwa ile peke yangu nasema ah, hakuna. So hako mpaka nikiwa na raha nakumbuka Sarah hako, so lazima nijitume.
I'm going on the right path because all this is possible through God, through hard work, discipline and perseverance, because my coach has always advised me just to have that hard work heart, I can make it. Yeah.
Atakiongoza kikosi cha wenzake kinachowashirikisha Lilian Odira na Vivian Chebet watakaokuwa wakishiriki kwenye michezo hiyo ya Olimpiki kwa mara ya kwanza.
If you see Moraa here as well, doing very well. I like she took a break from the Diamond League just to prepare. That is perfectly well. Because see, when there are many competition, yes, we need the race experience. That's why we're having competition along the way as part of preparations. By the time when you stay away from competition, give you time to build up and the body recover as well. So we're expecting as well a very good show from Moraa.
Tumekuwa tukiprepare for For the last 4 years kwa hii event, na naona kufikia saizi mahali Wiseman yako, target ni kwanza ni kuingia finali juu hii ni Olympics yake ya kwanza. And then kwa finali anything can happen. Huwezi sema naendea medal ama naendea juu. Kila mtu mwenye ameingia finali, kila mtu anataka hiyo medal. Pia akiingia finali pia sisi tunataka hiyo medal juu ako ready.
Watatu hao wamekuwa wakifanya mazoezi uwanjani Nyayo pamoja na wenzao wa kiume akiwamo Koitatoi Kidali ambaye pia analenga kufanya vyema zaidi katika michezo yake ya kwanza ya Olimpiki.
Haya, nasi KBC tupo hapa kukuletea mchuano huo moja kwa moja. Tukisonga mbele ni kwamba mabingwa wa ligi kuu ya FKF Gor Mahia walianza kampeni ya kuwania kombe la CECAFA Kagame kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Red Arrows ya Zambia jana usiku katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Baada ya kipindi cha kwanza kilichokosa mabao, James Chamanga alifunga bao hilo la pekee katika dakika ya 73 ya mchuano huo na kuipa Red Arrows ushindi huo muhimu kundini ba. Ulikuwa mchuano wa kwanza kwa kocha mpya wa Gor Mahia Leo Neiva aliyeipa nahodha Philemon Otieno nafasi ya kwanza mechi hiyo pamoja na mchezaji wake mpya Samuel Kapena. Mabingwa hawa wa Kenya watarejea uwanjani siku ya Jumamosi dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Wakati huo huo, Kogalo itachuana na El Merreikh ya Sudan kwenye mechi ya mchuano ama mchujo ya ligi ya kilabu bingwa barani Afrika, huku mshindi akimenyana na Al Ahly ya Misri kwenye raundi ya pili.
Ilionekana dhahiri shahiri kwamba ni jambo la muda tu, ni jambo la kusubiri kuona namna ambavyo watakavyoweza kusherehekea bao, na hawa ndio staili ambayo wanakuja nayo Red Arrows, timu ya jeshi.
Nayo timu ya Kenya Police inayoshiriki katika ligi kuu ya FKF itachuana na Ethiopian Coffee katika mechi ya mchujo ya raundi ya kwanza ya kuwania kombe la mashirikisho barani Afrika mwezi ujao kufuatia draw iliyotolewa. Na mtazamaji, tamati ya taarifa zetu asubuhi hii ya leo, ni ruhusu nikomee papo. Shukrani za dhati kwa kuamka nasi na kuanza nasi taarifa hizi hadi hapa ninapotamatisha. Langu jina ni Kamche Menza, lakini upande wa pili wa studio namwona mwenzangu Nancy Onyancha tayari na Rashid Mwamkondo wameshafika na kuchukua nafasi zao. Wanasema tuingie magazetini kwanza kabla ya kuzamia mduara Mama Maliwaza. Lakini kutoka kwangu, alamsiki.